Hapa ni tumeingia kwa hapa, tutaongeza na kutoa namba sehemu. Tutaongeza, naambia ongeza na toa namba sehemu. Tunaendelea. Haya, hapo mbeleni tulikuwa tunatoa namba sehemu za asili inayofanana. Haya, hapa sasa wacha tufanye. Hapa tunaulizwa pata kigawe kidogo cha shirika. Kwa Kiswahili itakuwa ni KDS. Utasikia kwa Kiingereza wakisema LCD. Na hii inatumika wapi? Tuseme tumekuwa tukifanya kigao kikubwa cha shirika. Hii inatumika kama kuna namba nzima, lakini kama uko na namba sehemu, tuseme uko na 2 juu ya 9, 7 juu ya 5 juu ya 7, 7 juu ya 7, na tuseme 1 juu ya 2. Utafanya nini? Utatumia kigao kidogo cha shirika ili upate, utatumia njia zinafanana. Kwanza wa njia zinafanana ni vile kwa moja, kwa hii unaangalia, unashughulika na hii nambari kubwa, hii na hii na hii ikiwa pekee. Kwa kigawe kidogo cha shirika huwa unashughulika na namba sehemu nzima. Mfano hapa kuna 9, 7 na 2. Hizi ni namba tasa. Hii itaenda iwe 3 3. Hapa sasa basi kigawe kidogo cha shirika kitakuwa hii zidisha hii zidisha hii zidisha hii. Itakuwa ni 9 zidisha 14, itakuwa ni 52. Itakuwa ni 52 kweli? 9 zidisha 14 zidisha 9 sio 52. 14 zidisha 9 6 3 itakuwa ni 1 2 6. Aya, lakini huwa sana sana kigawe kidogo cha shirika wa itumiki kama tuseme, huwa inatumika sana sana ukiwa na kizidishi ya nambari yenyewe. Ndaonyesha mfano baadaye. Sasa hapa tumepata 1 2 9. 1 2 6. Kwa hivyo zote zitakuwa zitabadilika ziwe 1 2 6. Ilianza ikiwa hivi hivi hivi. 9 ilifanyika nini ili iwe 1 2 6? 1 9 toa 3 6 4. Hapa basi tulizidisha 14, hapa chini zidisha 14. Itakuwa ni 28. Hapa 1 2 6. Ilifanyiwa nini ili ifike hapa? Itakuwa ni 18. Tutajua ni 18 hata bila kuangalia, lakini tunaweza fanya itakuwa ni 7 56 56 iwe 0 18. Hapa tumezidisha basi na 18, zidisha na 18. Hii zidisha na 18 itakuwa ni 90. Hapa itakuwa ni 63 hata bila kuangalia. Kwa hivyo hivyo ndio unafanya ili hizi ziwe na asili inayofanana. Asili, asili. Namba ya chini ni asili, nambari ya juu au namba ya juu inajulikana kama kiasi. Inajulikana kama kiasi. Tuseme sasa kuna mfano kama hii. Sasa hapa kuna mfano ambayo inakaribiana, bado haijafikia ile, haijafikia mfano, haijafikia kuwa mfano nzuri ya kuonyesha tofauti kati ya kigao kikubwa cha shirika na hii. Haya, hapa 36 utagawana 2 iwe 18. Gawana 2 9 3 3. Hapa 42 2 21 3 7. Haya, hapa sasa ile kitu utafanya ni utafanya hivi, kwa sababu hizi ni kubwa. Hizi ni nambari kubwa. Sikuwa nataka kuwa na nambari kubwa kama hizo, lakini hapa 2 2 3 3. Haya, hapa kuna 2 3 imerudia, alafu 7. Kuna taandika 2 3, 7. 2 zidisha 2 zidisha 3 zidisha 3 zidisha 7. 2 zidisha 2 ni 4, 4 zidisha 3 9. Ni 4 zidisha 3, 4 zidisha 9 zidisha 7. Acha tuandikie. 63 zidisha 4. 2 peleka 1 itakuwa ni 2 5. Kwa hivyo hapa itakuwa ni 2 5 2. Itakuwa ni 2 5 2. Hapa tumezidisha na ngapi ili ifike hapo? Itakuwa ni 6 5, itakuwa ni 1 8 0. Ndio, 1 8 0. 6 itakuwa ni 6 hapo mwisho. 7 itakuwa 36 zidisha 7 itakuwa ni 2 4. Ndio ni 7. Haya, hapa tumefanya nini? Tumezidisha na 7, hapa zidisha na 7. Itakuwa ni nini? 17 zidisha 7. Hizi tushafanya mifano kama hizi, lakini hatukuongea kuhusu tofauti kati hizi mbili. Lakini wa sana sana wa mimi naona mimi nafunza, lakini wanaona hazijalishi sana, kwa sababu ile kitu inajalisha ni ujue ni nini unafaa kufanya ukiwa na swali kama hii. Kuna 2 5 2. Hapa kuna 42 ilifanyika nini ifike hapo? Zidisha na 5 la 4. 4 itakuwa ni 8 1 6. 42 itakuwa ni 0 peleka 1 juu. Labda 6. Hapa itakuwa ni 6, ndio. Ndio ni 6. Hapa basi tulizidisha na 6, hapa zidisha na 6 itakuwa 1 5 0. Kwa hivyo ukianza kuambiwa pata kigawe kidogo cha shirika, huwa unafanya hivyo. Acha tufanye mfano moja ambayo itaonyesha sasa ile kitu nilikuwa nataka. 7 juu ya 9. Aya, sasa tuandike 3 6 9. Kigawe kidogo cha shirika hapa 3 zidisha na 1 3 zidisha na 2 6 zidisha na 3 9 zidisha na 4 12 zidisha na 5 15 zidisha na 6 18. Aya, zidisha na hiyo yenyewe 1 zidisha na 2 12 zidisha na 3 18 9 18. Kwa hivyo hapa ni huwa zinafanana, ni vile hii huwa inatumika sasa kigawe kidogo cha shirika huwa inafanana na kigao kikubwa cha shirika. Ni vile tofauti ni hii huwa inatumika, hii inatumika kwa namba sehemu, hii ingine inatumika kwa namba nzima. Tunaambiwa kigawe, tunapatiwa kigawe kidogo cha shirika. Tunaambiwa badilisha ziwe namba ziwe na asili inayofanana. Kuna 1 juu ya 2, 3 juu ya 4, 1 juu ya 6, 3 juu ya 8. Kuna 1 3 juu ya 4, kuna hasi 11 juu ya 18. Hapa tunaambiwa hii ni, tunapatiwa hii ni 36, tunaambiwa hii ni 24, tunaambiwa hii ni 12. Hizi ukibadilisha itakuwa basi ni hapo umezidisha na nini ili ifike 12? Umezidisha na 6. Hapo umezidisha na 3, zidisha hii na 3. Umezidisha na 6, zidisha hii ya juu na 6. Utazidisha na nini ifike hii? Utazidisha na 4, zidisha hii ya juu na 4. Hapa uzidisha na 3, zidisha na 3. Haya, hapa utazidisha na 9, zidisha na 9. Hapa umezidisha na 2, zidisha na 2. Umezidisha na nini? Umezidisha na 2. Kwa hivyo hizi itakuwa 6 juu ya 12. Haya, 9 juu ya 12. Hapa 4 juu ya 24. Itakuwa ni 15 juu ya 24. Hapa 27 juu ya 36. Itakuwa ni hasi 22 juu ya 36. Weka, tunaambia weka kwa muundo rahisi. Kuna 3 juu ya 8, ongeza 2 juu ya 7. Kuna 7 juu ya 9, toa toa 2 juu ya 5. Kuna 11 juu ya 13, toa 2 juu ya 3. Kuna hasi 19 juu ya 30, ongeza 31 juu ya 42. Haya, hapa weka kwa muundo rahisi. Sasa hapa tukipata inajulikana kama nini? Kigawe. Kigawe cha hii taandika ni 2 4 alafu 2 2. Itakuwa ni 2 2 2 zidisha 7. Itakuwa tu ni 8 zidisha 7. Kwa hivyo hapa ni 56 na hapa itakuwa ni 56. Haya, itakuwa ni nini? Umezidisha na 7 ili ifikie 56. Zidisha hii ya juu na 7. Itakuwa ni 21. Zidisha na 8. Umezidisha na 8. Zidisha hii ya juu na 8. Itakuwa ni 16. Itakuwa ni 37 juu ya 56. Haya, hii na hii itakuwa ni 3 3 alafu 5. Hii zidisha hii zidisha hii. Hakuna yenye inafanana yenye inarudia. Itakuwa ni 45. Na hii ni alama ya kutoa kutoa, inafanana, kwa hivyo ongeza juu ya 45. Itakuwa ni nini? Umezidisha na 5. Hapa zidisha na 5, 35. Umezidisha na 9 ufikie 45, zidisha na 9 iwe 18 juu ya 45. Hii ongeza hii itakuwa ni 3 peleka 1 juu 5. Ndio. Haya, unaweza weka kwa kama namba mchanganyiko ili iwe 1 8 juu ya 45. Haya, hii na hii, hizi zote ni namba tasa. Zidisha zitakuwa 39. Kwa hivyo hapa tumezidisha na 3, hii zidisha na 3, 33. Toa, hapa tumezidisha na 13, zidisha na 13. 39, hapa 26. Itakuwa ni 7 juu ya 39. 31. Haya, hapa kuna hii na hii. Tupate, tujaribu kutumia mti wa gao, lakini hapa sina nafasi. Wacha niweke kwa nafasi, wacha nitumie, wacha niende kwa ukurasa mpya, nitumie nafasi mpya. Nilikuwa nataka kusema tumia nafasi mpya. 2 15 3 5 42 ni 2 21 3 7. Haya, nambari gani zinarudiana? Itakuwa ni 2 3 5. Hapa 2 3 alafu 7. Itakuwa ni 2 zidisha 3 zidisha 5 zidisha 7. Itakuwa ni 2 zidisha 3 6, 3 zidisha 7 35. 35 zidisha 6 itakuwa ni 0 peleka 3, hii zidisha hii itakuwa ni 21, 2 1 0. 2 1 0. Nini ilifanyika ifike hapo? Hapa tulizidisha na 7. Hapa zidisha na 7. 19 zidisha na 7 itakuwa 3 peleka 6 juu. Itakuwa ni 7 ongeza hii. Itakuwa ni 1 3 3 juu ya hasi 1 3 3.
Itakuwa ni hii ulizidisha na 5, hapa zidisha na 5. Itakuwa ni 155. 155 toa 133 2 2. Itakuwa ni 22 juu ya 210. Gawa na 2, gawa na 2. 11 juu ya ni 105. Hii ndio jibu. Alafu sasa kuna x juu ya 2 ongeza 5 juu ya 6. Alafu y juu ya 3 toa 1 juu ya 9. Aya, hapa 3 9. Itakuwa ni 3 6 9. Hapa ni 9. Tushafikia hii. Hapa kuna 2 6. Kuna 2 4 6. Hapa kuna 6. Kwa hivyo hapa tutaandika nini? Hapa tutaandika juu ya 6 ongeza juu ya 6. Hii ya kwanza umezidisha tu na 1 ifike hapo. Kwa hivyo nambari itabaki ikiwa hivyo. Hii ingine umezidisha na ngapi? 1 2 3. Umezidisha na 3, zidisha hii na 3. Itakuwa ni 3x ongeza 5. Itakuwa ni 6 3x ongeza 5. Haya, hapa andika 9 juu, andika 9. Hapa imebaki 9. Kwa hivyo andika 1. Umefanya nini hivi ifikie hii ya chini ifikie 9? Zidisha na 3. Hii ya juu zidisha na 3. Itakuwa ni 3y. Kwa hivyo hapo itakuwa ni 9 3y toa 1 juu ya 9. Haya, hapa sasa tutashughulika na ukokotoaji wa namba sehemu. Swali ya kwanza kuna hasi 4 juu ya 9 gawa hasi 4 juu ya 7. Ya pili kuna hasi 5 juu ya 8 ongeza 7 juu ya 10. Ya tatu kuna 11 juu ya 8 zidisha hasi 5 juu ya 6. Ya nne kuna hasi 7 juu ya 9 toa x juu ya 8. Haya, hapa ni hasi 4 juu ya 9 zidisha hasi 7 juu ya 4. Pata kinyume kizidishi na bakisha ikiwa hivyo, gawa 4 gawa 4. Hii umebaki na 1, baki na 1. Hii zidisha hii ni chanya. Kwa hivyo hakuna haja ya kuandika. Itakuwa ni 7 juu ya 9. Hapa utaandika 8, unaweza andika 8, utaandika 8 na 10. Haya, 8 itafanyika nini? Andika zidisha na 1 8. Zidisha na 2 16. 3 24. 4 5, haya 10 20 30 40. Haya, andika 40. Umefanya nini ifike 40? Umezidisha na 5. Zidisha na hii ya juu na 5. Umefanya nini ili ifike 40? Umezidisha na 4. Zidisha hii ya juu na 4. Itakuwa ni hii toa hii. Hii ni chanya, toa hii. 3 juu ya 40. Hiyo ndio jibu. Haya, itakuwa ni 11 juu ya 8 zidisha hasi 5 juu ya 6. Itakuwa ni hasi 55 juu ya 48. Hii nitaiwacha ikiwa hivyo, sitaiweka kama namba mchanganyiko. Hapa kuna hizi mbili. Lakini hizi mbili ni 8 na 9. Hii tunapata 2 2 2. Zote ni tofauti. Kwa hivyo ni kama 9 zidisha 8 itakuwa ni 72. Toa 72. Aya, hapa tumefanya nini ili ifikie 72? Tumezidisha na 8. Zidisha hii ya juu na 8. Itakuwa ni hasi 56. Tumefanya nini hapa? Zidisha na 9. Zidisha na 9 itakuwa ni 9x. Itakuwa ni nini?
Itakuwa ni juu ya 70 na tutaandika kutakuwa na nambari juu ya 72. Haya, hapa utaandika nini? Unaweza andika 50 hasi 56 toa 9x. Na hii ndio jibu. Huwezi rahisisha zaidi ya hapo. Hii ingekuwa chanya ningeiweka kwanza, lakini iko hivyo, kwa hivyo ndio tu ikiwa hivyo. Ndio tu ikiwa hivyo. Haya, swali ya 5. Ama hizo nitaruka. Hapa tumia mpangilio wa ukokotoaji. Kuna 1 juu ya 4 kwa kipeo cha pili juu ya 2 kwa kipeo cha pili ongeza 6 kwa kipeo cha pili. Suluhisha. 1 juu ya 4 kwa kipeo cha pili itakuwa ni 1 juu ya 4 zidisha 1 juu ya 4. Hapa kuna 2 kwa kipeo cha pili, 4 ongeza 36. Itakuwa ni 1, itakuwa hii zidisha hii ni 1. Hii zidisha hii 16. 1 juu ya 16 juu ya 40. Haya, hii inakaa hivi ni 1 juu ya 16 gawa 40 juu ya 1. Ni kama itakuwa ni ukibadilisha 1 juu ya 16 zidisha 1 juu ya 40. Ndio. Zidisha hizi mbili itakuwa ni 1 juu ya 640. Hiyo ndio jibu. Swali la pili. 10 kwa kipeo cha pili toa 5 kwa kipeo cha pili juu ya 2 juu ya 5 kwa kipeo cha pili. 10 kwa kipeo cha pili ni 100. Toa 5 kwa kipeo cha pili 25. Huwezi toa hizi kabla ya kushughulika na kipeo. Ma, ki, ga, zi, ju, to. Kipeo inakuja kwanza, inakuja kabla ya kutoa na kadhalika. Juu ya 2 juu ya 5 zidisha 2 juu ya 5. Haya, hapa tuko na 75 na 5 juu ya hii zidisha hii 4 juu ya 25. Itakuwa ni 75. Itakuwa ni 75 juu ya 1 gawa. Ni kama 75 juu ya 1 gawa 4 juu ya 25. Itakuwa ni 75 juu ya 1 zidisha 25 juu ya 4. 75 juu ya 25 itakuwa ni 5 peleka 2 juu. Zidisha hii 35 ongeza 2 37. Itakuwa ni 150. Itakuwa ni 7581. Itakuwa ni 1875 juu ya 4. Hii tunaweza igawa au tunaweza iwachikia hivyo. Nikigawa itachukua chini igawe 4 16 2 7 6 24 toa 35 8 32 3 0, itakuwa ni nukta 75. Itakuwa ni hii ndio jibu. Unaweza andika hivi, unaweza andika hivi, unaweza achikia hivi. Swali ya tatu, kuna 3 juu ya 5 kwa kipeo cha pili gawa 7 juu ya 8 kwa kipeo cha pili. Utaandika 3 juu ya 5 zidisha 3 juu ya 5, 7 juu ya 8 zidisha 7 juu ya 8. 3 zidisha 3 9 juu ya 25 gawa 49 juu ya 64. Itakuwa ni 9 juu ya 25 zidisha 64 juu ya 49. Haya, hapa kila kitu hakuna ile rahisi, hakuna nambari rahisi ya kugawa. 90, 64 zidisha 9, 6 peleka 3 juu, 55, 56, 7, 7 ndio juu ya 5 peleka 4 juu, 2 4. Hapa ni 90, 98, 5 2 peleka 1 juu, 1 2, 1 2 2 5.
Hii ndio jibu. Hakuna haja ya kufanya iwe kwa muundo rahisi kwa sababu iko kwa muundo rahisi kwa yenyewe. Haya, kuna 1 juu ya 2 ongeza 1 juu ya 3 juu ya 6 juu ya 7 toa 5 juu ya 8. Haya, hapa ni ongeza, sio zidisha, sio gawa. Ni ongeza, gawa, ongeza, gawa. Haya, hizi andika 2 3. Alafu hapa chini andika 7 8. Pata itakuwa ni 2 4 6. Pata kigawa kidogo cha shirika 6. Tumepata 6. Hapo itakuwa ni juu ya 6 ongeza juu ya 6. Itakuwa ni umezidisha na 3, hapa juu zidisha na 3 ni 3 juu ya 6. Hapa umezidisha na 2, zidisha ya juu na 2, 2 juu ya 6. Haya, hapa ya chini pia hii badilisha iwe hivyo. Lakini hapa tunaona hii hata tukipata itakuwa ni 2 2 2. Kwa hivyo itakuwa ni 7. Hakuna haja ya kutumia kuangalia hii. Nitaandika tu 56. Toa 56. Haya, hapa tumezidisha na 8, hapa zidisha na 8. 48. Hapa tumezidisha na 7, hizi ya juu zidisha na 7, 35. Haya, itakuwa ni 5 juu ya 6 gawa, itakuwa gawa. Hii ni 13 juu ya 56. 5 juu ya 6 zidisha 56 juu ya 13. Itakuwa ni 78. Hapa tungerahisisha lakini tushamalizana na hii ya chini. 0 peleka 3 itakuwa ni 2 8, itakuwa ni 2 8 0. Haya, gawa na 2 1 4 0, gawa na 2 39. Haya, 39 zidisha 5 itakuwa ni 5 peleka 4 1 9. Haya, 39 zidisha 4 basi. Zidisha 4 itakuwa ni 6 peleka 3 juu. Hata hii imepita. Itakuwa ni hii zidisha hii 12 ongeza 3 1 5. 39 basi zidisha 3. Itakuwa ni zidisha 3. 7 peleka 2 juu. Itakuwa hii zidisha hii 3 11 3 1 1 7. Itakuwa ni 3 1 0 3 2. Unaweza andika jibu 3 23 juu ya 39. Aya, hapa tunaambiwa wacha tufanye swali moja kama hiyo. Itakuwa ni 3 juu ya 5 ongeza 1 juu ya 6. Haya, hii itakuwa ni nini? 2 4 ni 2 4 ni 4. 4 4. Itakuwa ni 4. 3 toa 2 juu ya 4. Haya, juu ya 5 6 itakuwa ni 30. Lakini hapa itakuwa ni 2 3. Ndio ni 2 3. Hii zidisha hii zidisha hii 30. Haya, ilifanyika nini ifike 30? Zidisha na 6, zidisha na 6. 18 ongeza. Zidisha na 5, zidisha na 5. 5 juu ya 30. Itakuwa ni 1 juu ya 4 gawa 23 juu ya 30. 1 juu ya 4 zidisha 30 juu ya 23. Gawa na 2 15. Gawa na 2 2. 15 juu ya 46. Haya. Acha sasa tuendelee. Tunaambiwa suluhisha 1 juu ya 4 ongeza 2 juu ya 3 zidisha hii. Magazi juto. Hatuwezi ongeza kabla ya kuzidisha. Zidisha kwanza. 1 1. Itakuwa 1 juu ya 4 ongeza 2 juu ya 5. Tumetoa hii na hii, tukaibakisha iwe 1. Itakuwa ni 4 5. Itakuwa hapa 4 8 4 8 12 16 20. 5 10 15 20. Tulifanya nini ifikie 20? Zidisha na 5, zidisha hii na 5, zidisha na 4, zidisha hii na 4. Itakuwa ni 5 juu ya 20. Hapa ni 4 8. Kwa hivyo ni 13 juu ya 20. Hiyo ndio jibu. 2. 1 juu ya 6 toa 3 juu ya 4. Gawa 1 juu ya 10. Haya, hapa taandika 1 juu ya 6 toa 3 juu ya 4. Tubadilishe hii iwe ya kuzidisha. Zidisha 1 juu ya 10. Haya, gawa hii 2 5. Ma ga zi ju to. Huwa unazidisha, unagawa au unazidisha kwanza, alafu unashughulika na vitu vingine. Haya, itakuwa ni 1 juu ya 6 toa 15 juu ya 2. 2 na 6 itakuwa ni 2 4 6, hapa ni 6. Hapa itabaki 6. Hapa ni umefanya nini ifike 6? Umezidisha na 3, zidisha hii na 3, 45. Itakuwa ni hasi 6. Haya, itakuwa ni hasi 44. Utaandika jibu ni hasi, zidisha na 5, 6, 7, 7, itakuwa ni 7, 2 juu ya 6. Rahisisha, weka kwa muundo rahisi 1 juu ya 3. Itakuwa ni hasi 7 1 juu ya 3. Hiyo ndio jibu. Swali ya 3, 8, 11 juu ya 13, toa 7 juu ya 9. Haya, itakuwa ni 13. Kwanza tutashughulika na mabano. Ma, ga, zi, juto au makigazi juto. Hizi zote hazina ile ambayo inafanana. Kwa hivyo itakuwa ni 13 zidisha 9. Hapa ni 7 peleka 2 juu, 1 1. 1 1 7. Tumefanya nini ifike hapa? Tumezidisha na 9, zidisha hii na 9. Zidisha na 13, zidisha na 13. 13 zidisha 7 ni 1 2 9. 9. Itakuwa ni 8 zidisha hii ni wacha tumalizane na hii kwanza. Itakuwa ni 8 1 1 7. 8 juu ya 1 1 7. Itakuwa ni kama ni 8 juu ya 1 zidisha e. Itakuwa ni 64 juu ya 1 1 7. Aya. Hapa tunaambiwa suluhisha. Tunaambiwa namba sehemu isiyofaa ni sawa. Aya, x ongeza 1 juu ya 3, x toa toa 3 juu ya 4, 2 juu ya 5 toa e, y toa 10 juu ya 11. Hapa nitasema x ni nusu. Ikiwa ni nusu, itakuwa ni nusu ongeza e.
Hizi mbili zitakupa mbili, utaandika 3, 2, 4, 6, 3, 6. Unaandika vizidishi vyake. Tulifanya nini ifikie 6? Tulizidisha na 3, zidisha hii na 3. 3 juu ya 6 ongeza. Tulizidisha na 2 hapa, 2 juu ya 6. Itakuwa ni 5 juu ya 6. Hapa tuseme x tumeambiwa ni hasi 3 juu ya 5. Kwa hivyo utaandika 3 juu ya 5 toa, au hapa sasa itakuwa ni ongeza 3 juu ya 4. Haya, hizi mbili zitakuwa ni 4 5, itakuwa ni 4 8 12 16 20 5 10 15 20. Haya, hapa tutafikisha iwe 20, itakuwa ni hasi 20. Kwa hivyo itakuwa ni nini juu ya hapa tumefanya nini? Tumezidisha na 4, zidisha na 4. 12. Hapa ni hasi 12 ongeza 20. Tumezidisha na 5, zidisha hii na 5. 15. Haya, 15 toa 3 itakuwa ni 3 juu ya 20. Haya, 2 juu ya y juu ya 5 y. Y toa 10 juu ya 11. 5 juu ya 6 toa y. Haya, y ni, tuseme y ni, tuseme gani? Nusu, robo, robo tatu, robo tatu. Hapana, tuseme nusu, tuseme hii. Itakuwa ni 2 juu ya 5 toa 1 juu ya 6. Itakuwa jibu ni hii, tunajua itakuwa ni 30. Tumefanyisha nini iwe ifikie 30? Tumezidisha na 6, zidisha hii na 6, 12. Zidisha na 5, tumezidisha hii na 5, tuzidishe hii na 5 pia. Itakuwa ni 7 juu ya 30. Itakuwa ni, aya, hapa y tuseme y ni 1 juu ya 8. Ikiwa ni 1 juu ya 8 utapata 8 ni 2, 4, 2, 2. Namba tasa zake ni hizi. Kwa hivyo haijabadilika. Hapa tumeandika 1 juu ya 8, tutaandika 1 juu ya 8 au tuseme y ni hasi 1 juu ya 8. Toa 10 juu ya 11. Itakuwa ni nini? Hapa basi itakuwa ni 88 kwa sababu hizi zote ni namba tasa na hakuna ile inafanana. Imefanyika nini iwe ili ifike hapo? Zidisha na 11. Kwa hivyo zidisha na 8, zidisha na 8. Itakuwa ni 80 juu ya 88. Itakuwa ni hasi 91 juu ya 88. Jibu ni, ukiandika kama namba mchanganyiko, hasi 1, hasi 1 3 juu ya 88. Hapa tuweke 1 juu ya 7. Y ni 1 juu ya 7. Ikiwa 1 juu ya 7 itakuwa ni 5 juu ya 6 toa 1 juu ya 7. Hapa itakuwa ni 42. Kwa nini? Hizi namba tasa zote hazifanani. Itakuwa ni 42 toa 42. Tumefanya nini? Ili ifike 42, zidisha 7, zidisha hii na 7. 35. Zidisha na 6, zidisha hii na 6. Itakuwa ni 6. Itakuwa ni hii toa 6 itakuwa ni 29 toa juu ya hii. Tunaambiwa suluhisha. Suluhisha. Hapa tunaambiwa tumepatiwa e, x tunaambiwa ni 1 juu ya 6, y ni 1 juu ya 5. Wacha tufanye iwe rahisi. Hapa tutaandika 5 1 juu ya 6 kwa kipeo cha pili, alafu 1 juu ya 5 kwa kipeo cha tatu. Zidisha hizi 5 1 juu ya 6 kwa kipeo cha pili ni 1 juu ya 6 zidisha 1 juu ya 6. 1 juu ya 5 kwa kipeo cha pili, cha tatu inakaa hivi. Haya, itakuwa ni nini? Hii itakuwa ni 5 1 juu ya 36 1 juu ya hii zidisha hii ni 25 zidisha hii 1 2 5. Haya, hii 5 gawa na hii itakuwa ni 1 25. 1 juu ya 36 zidisha 25 ni 1 8 0 72. 0 0 0 peleka 1 juu 9 900. Jibu ni tunaambiwa x ongeza y juu ya z ni hii. X tunaambiwa ni hasi 2, y tunaambiwa hasi 1, z ni 8. X naweka x ongeza y na 8. Itakuwa ni hasi 2 toa 1 juu ya 8. Itakuwa ni hasi 3 juu ya 8. Kuna nambari ya 4. A toa b ni a juu ya a ongeza b. A ni hasi 9, b ni 7. A hasi 9. Toa 7 hasi 9 ongeza 7. Hasi 9 toa 7 itakuwa ni hasi 16. Hapa inakuwa ni tofauti. Hapa zinaenda upande moja. Kwa hivyo utaongeza zote mbili ikuwe hasi. Hapa moja inaongezeka itakuwa ni hasi 2. Jibu ni gawa hii, gawa hii, gawa na 2 1, gawa na 2 8. Jibu ni 8. Aya, asanteni. Leseni imeisha hapo.